La Bwana Mwalimu Eri Angel. Karibu sana. Mungu na kubariki. Shangilia kwa ajili yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Leo ni siku njema sana. Na wewe umeiona eh? Leo ni siku njema, siku ya baraka. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Yeye hanaga formula kwamba lazima iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Vile anapendavyo yeye ndivyo anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Chapie Yesu Kristo makofi. Ninakushukuru Mungu wangu na asante kwa Jumapili nzuri ambayo Mungu tayari tumeshauona uzuri katikati ya ibada hii. Jikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, mwalimu mkuu, mwalimu kiongozi, nenda ukanene na maelfu ya mahali hapa Jehova. Ninajificha ndani yako Yesu Kristo, ukaonekane katikati ya madhabahu yako hii takatifu. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu, pia namshukuru baba yangu Mtumishi John kwa ajili ya nafasi hii ambaye amenipa kuweza kusimama tena mbele ya madhabahu hii takatifu. Kama nilikuwa namwambia Pastor Esther, yani kwa haya yaliyofanyika ilitosha tu baba aseme kwamba jamani, ibada imefanyaje? Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mambo makubwa, tumemuona Mungu katika ukubwa wake. Lakini asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza. Tutakwenda kujifunza. Somo letu linasema au kichwa cha somo kinasema kumuuliza Bwana Yesu. Kumuuliza Bwana Yesu. Najua katika maisha yetu sisi wanadamu hatujajitosheleza. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Yaani unaweza ukawa unajua hiki lakini hiki hujui. Lakini kuna mwingine kila ambacho wewe ukijui yeye akawa anakijua. Kwa hiyo maisha yetu yamejaa kuuliza. Yaani wakati wote huwa tunauliza. Hata katika maisha ya kawaida tu ya nyumbani, unapoamka asubuhi, inawezekana nyumba ni yako, lakini hujui kila kitu kilipo. Kama wamama unakuta mara nyingi ataita mtoto, wewe sifuria umeweka wapi? Wewe chungu umeweka wapi? Wewe banio liko wapi? Sijui majani ya chai. Yaani atauliza, atauliza. Inafika mahali hata watoto wengine wana, mama lakini umezi. Yaani tunauliza, tunauliza, tunauliza. Na hata wababa unakuta pengine yeye mwenyewe ndo kavua zile soksi kaziweka mahali pake, lakini atauliza soksi zangu ziko wapi? Viatu vyangu vimewekwa wapi? Sijui kitu gani kiko wapi? Kwa hiyo kuuliza ni sehemu ya maisha yetu. Tutauliza na kuuliza na kuuliza, kila mtu mahali pake lazima atauliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunavyouliza katika maisha yetu ya kawaida, tunataka kujua, tunataka kufahamu, ndivyo inavyotupasa pia kumuuliza Mungu juu ya maisha yetu. Ndivyo tunavyotakiwa pia kumuuliza Mungu. Hatuendi tu wenyewe kwa akili zetu. Ijapokuwa Mungu ametuumba, akatuwekea akili, akaweka maarifa, lakini pamoja na akili tulizonazo haziwezi kuendana na ukubwa wa akili za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni watu wa kuuliza maisha yetu yote. Ili tufanikiwe ni lazima tumuulize Mungu. Ili tupige hatua ni lazima tuwe watu wa kuuliza. Ili tufanikiwe katika maisha ni lazima twende mbele za Mungu, tumuulize juu ya hayo mambo ambayo tunataka tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie Waamuzi sura ya kwanza, mstari wa kwanza na ule wa pili tutasoma.
Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea. Tazama, nimetia hiyo nchi mikononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanafika mahali aliyekuwa anawaongoza ambaye ni Yoshua aliyepokea uongozi kutoka kwa Musa, na yeye anakufa. Baada ya kufa, hizi kabila 12 zina nguvu, zina uwezo, zinaweza zikapanda mahali popote pale zikapigana. Lakini wakasema si vyema wajiamlie, sio vyema mtu aamke tu yeye mwenyewe. Wakaenda mbele za Mungu, wakaenda kumuuliza Mungu, Mungu nani akwee juu ya Wakanaani? Bwana Yesu asifiwe. Nani aende? Walitaka kusikia Mungu anasema nini katika hiyo safari. Walitaka kujua Mungu anamtuma nani, kwa sababu waliamini Mungu akiwa katikati yao Hakuna kitu chochote kitakachoshindikana. Kama wataenda kulingana na Mungu anavyotaka, hakuna lolote ambalo litashindikana huko. Kwa hiyo hawakutumia akili zao, hawakutumia mawazo yao, ila walitafuta Mungu anasema nini. Mapenzi ya Mungu ni nani aende. Bwana Yesu asifiwe. Nani aende? Kwa hiyo hapo anasema kwamba wakamuuliza. Walivyomuuliza, Bwana akajibu akasema Yuda atakwea. Yuda atakwea. Ndipo Yuda kweli akakwea. Na ukiendelea kusoma kule mbele, kweli Mungu alikuwa pamoja na Yuda. Mungu kweli alifanya vitu vikubwa, Wakanani wakapigwa, kila kitu kikaharibiwa, kwa sababu Yuda kukwea kwake hakukwea kwa akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangeamua tu wenyewe kwamba basi wewe la nenda, inawezekana Mungu asingekuwa katikati yao, asingekuwepo. Kwa hiyo safari yoyote ile ambayo unaanza na Mungu, Mungu ndo anakuwa mwanzilishi. Mungu anasema nenda, ni lazima akutangulie na akuonyeshe mambo makubwa usiyoyajua kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati tunaenda kwa akili zetu. Twende Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa 2 hadi wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa 2 hadi wa 5.
Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hata hapa katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mkononi mwako. Ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake, wakapigana na hao Wafilisti, wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Hivyo Daudi akawaokoa watu wa Keila.
Daudi ameambiwa kwamba Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila. Daudi ni shujaa. Kumbuka Daudi huyu ndiyo yule ambaye alienda kumpiga Goliati. Kumbuka Daudi huyu ndiye ambaye dubu na simba walipokuwa wanakuja kuvamia mifugo, yeye alikuwa anawararua kabisa, anapigana nao, anawachana kabisa. Lakini wakati huu amesikia kwamba Wafilisti wako kule Keila, wameivamia ile, hakutumia ile akili yake ya mwanzo. Hakusema kwamba mimi ni shujaa, nilishaua dubu, nilishaua simba, nilishampiga Goliati, acha tu nijiondokee. Hakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alirudi mbele za Mungu akasema, je, niupandie? Je, niende? Alitafuta kibali kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakwenda kwa uzoefu. Kuna wakati mwingine huwa tunatumiaga uzoefu. Kwa sababu nilifanya biashara fulani nikafanikiwa, kwa sababu nilifanikiwa nikiwa Kilwa, basi hata Dar es Salaam nitafanikiwa. Nitafanya kile kile nilichokifanya Kilwa, ndicho tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alijua kwamba ni shujaa, lakini alijua hakuna shujaa aliye mkubwa zaidi ya Yesu. Hakuna shujaa mkuu zaidi ya Yesu. Kwa hiyo akaomba kibali, je, niende niupandie Keila nikauokoe Keila? Mungu anatoa kibali, anasema nenda. Tumeendelea kusoma, tumeona matendo makuu Mungu aliyoyafanya juu ya Keila. Bwana Yesu asifiwe. Aliuliza, hakutumia akili, hakutumia uzoefu, hakutumia uzoefu wake. Alienda mbele za Mungu kwamba hakujua kwamba Mungu hasi alinipiganiaga mwaka jana bwana, kwani haya maji sililivugaga hata mwaka juzi, acha tu nipite. Hakutumia huo uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele za Mungu hakuna uzoefu. Wakati wote tunatakiwa turudi mbele za Mungu. Kila jambo, kila hatua ni lazima turudi. Hata kama alitutetea jana, akakutetea na juzi, lakini unapokuja kwenye hatua nyingine lazima urudi kwake na kumwambia, Baba, nataka nipite hapa. Baba, ninataka niondoke hapa. Ninataka nifanye hiki, ili uone anasemaje juu ya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mwaka jana alikubali upite hapo, lakini mwaka huu hajakubali. Wewe unatembea na mawazo ya mwaka jana ya Mungu, kumbe mwaka huu Mungu ana mawazo mengine juu yako. Kwa hiyo ni vizuri kurudi mbele za Mungu na kumwambia, Baba, ninataka nifanye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Twende Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kama baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebroni. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebroni. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakisema, watu wa Yabesh Gileadi ndio waliomzika Sauli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya kwanza inaelezea maombolezo na mazishi ya Sauli. Kama utakumbuka vizuri, Sauli alikuwa anamtafuta Daudi amuue. Kwa hiyo tayari wameshamzika Sauli, wameshamuombolezea Sauli na Jonathan mtoto wake ambaye Daudi alikuwa anampenda sana. Wameshamzika, wamemaliza mazishi. Yuko pale pale. Ingekuwa wewe ungesema aliyekuwa ananitafuta ni Sauli. Sauli ameshakufa. Aliyekuwa mfalme, adui yangu kafa. Kwa nini nihangaike? Acha tu niendelee kukaa hapa ili nitawale badala ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye pamoja na kujua kwamba adui amekufa, adui hayupo tena, alirudi mbele za Mungu, niende wapi? Vita kweli imeisha, adui ameshatwaliwa, hayupo tena. Je, nikae hapa au niondoke niende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nenda Hebron. Na ukisoma kwamba kule Hebron alikoenda ndiko alikomtia mafuta awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hawezi kukupeleka kwenye jangwa, hawezi kukupeleka kwenye shimo. Mahali ambapo Mungu anakuelekeza kwenda, huko ndiko ziliko baraka zako. Wewe kwa akili zako ungesema nakaa hapa hapa kwa sababu wameona mfalme wao ameshakufa, nang'ang'ania hapa hapa ili mimi niwe mfalme wao. Alijua yeye anaongozwa na Mungu. Mungu ndio kila kitu kwake. Yeye ndio kila kitu kwake. Alirudi akamuuliza, niende wapi? Alipopata jibu kwenda Hebron, akachukua na familia yake, akahama. Inawezekana kuna watu hawakumuelewa. Unaenda wapi wakati nani ameshafariki? Unaenda wapi wakati Sauli ameshaondoka na hatuna kiongozi? Unaenda wapi? Lakini yeye alimsikiliza Mungu. Kila ambacho Mungu alisema ndicho alichokisikiliza. Akaenda Hebron na akapakwa mafuta. Hebu tuulize kwa Mungu. Uliza juu ya maisha yako. Uliza juu ya mambo yako. Nenda kwanza mbele za Mungu. Akili unayo, akili unayo, maarifa unayo, lakini akili yako mbele za Mungu haina manufaa yoyote. Hebu tafuta Mungu anasema nini juu ya hilo jambo. Kwamba Mungu, akili yangu inanena hivi, lakini Yesu unasemaje? Mungu unasemaje? Yesu wangu unasemaje? Unasemaje juu ya hili? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 32 mstari wa 8.
Soma kwa msaada wa Bwana. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Maandiko yanasema nitakufundisha. Kufundishwa ni mpaka mtu utake kufundishwa. Mungu hawezi akakukamata tuko kwa lazima akakufundisha. Utakapoenda mbele za Mungu, unatafuta njia, unatafuta mahali pa kupita, ndipo Mungu anapoanza kukuelekeza. Mwanangu utapita hapa, mwanangu pita huku, mwanangu fanya hivi, mwanangu itakuwa hivi. Na anasema hivi, anakufundisha, anakuonyesha njia, anakushauri, alafu jicho lake linakutazama. Huku anakuangalia, amekufundisha, amekuelekeza, ita hapa mwanangu, lakini haachi kukutazama, haachi kukuangalia kwenye ile njia, kwa sababu anajua njia yoyote utakayepitia sio kwamba haitakuwa na magumu, magumu yatakuwepo. Ndio maana jicho lake liko kwenye ile njia unayoipita, ili unapopita kwenye magumu akuinue, ili unapopita kwenye magumu akutie nguvu, ili unapopita kwenye magumu akuvushe, kwa sababu ni njia aliyoionyesha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapopita kwenye njia yako, njia ambayo Mungu hayupo, utalia usiku na mchana. Watu wengine wanajiamulia kupita mahali, alafu mwisho wa siku wanaanza kusema Mungu ameniacha. Ulianza naye safari, uliondoka naye wakati unaanza hiyo njia, haukuondoka naye. Tunasahau kwamba hatukuanza naye, tunasahau kwamba hatukumuita wakati tunaanza, lakini tunapofika mahali tumekwama, ni wepesi wa kulaumu kwamba Mungu ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa hamwachagi mtu aliyemwambia. Mungu huwa hamwachi mtu aliyemwambia nenda huku. Huwa hamwachi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jicho la Mungu linakutazama. Jicho la Mungu litakuelekeza. Utaangalia. Tolee mfano tu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu John, baba yangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mkongo, si ndio? Alitoka wapi? Alisikia sauti ya nani? Nenda wapi? Nenda Tanzania. Akakubali, akatii, akachukua hatua, akaja Tanzania. Jamani, huyu kama asingekuwa ametumwa na Mungu, kama sio Mungu aliyemwelekeza kuja Tanzania, angekuwa anaishi kwa utapeli. Maana Mungu asingekuwepo, asingekuwa kwenye hiyo njia yake, asingekuwepo kwenye hiyo huduma, lakini anaishi, Mungu anamheshimisha, Mungu anamtumia kwa sababu yeye ndo aliyemtoa kule. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo aliyemwambia, alimwambia nenda, nenda, akamfundisha, akamwelekeza njia ya kwenda, anamshauri, jicho lake linamwangalia. Lolote litakalomkuta Tanzania, anayehusika ni nani? Mungu. Na sio kwamba ndo asubuhi nilisema hivi, kuna watu wanafikiri kwamba hapa ndipo tulipoanzia. Wanafikiri kwamba hizi suti hizi zilikuwepo toka muda mrefu. Wanafikiri haya mambo tunayoyafanya yalikuwepo toka siku nyingi, anakuja hapa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Alipita. Alipita.
Pagumu. Lakini kwa sababu kuna mtu aliyemwambia nenda, huyo ndo narudi kwake. Wewe si ndio uliyeniambia nije? Wewe si ndio uliosema nije? Sasa hiki kinakuwaje? Yaani ukishakuwa na uhakika kwamba kuna mtu amekutuma sehemu, unakuwa na ujasiri wa kuhojiana naye. Unakuwa na ujasiri wa kumwambia kwamba wewe ndio uliyenituma, wewe ndio uliyeniagiza, naaibikaje? Kwa nini niaibike? Kwa nini hiki nishindwe? Kwa nini iwe hivi? Lakini Mungu wangu, kama huna mtu aliyekutuma, kama umejipeleka wewe mwenyewe, lazima ubebe mzigo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tujifunze kwenda mbele za Mungu na kumsikiliza Mungu. Tuna akili kama nilivyosema, lakini acha kutumia akili yako. Akili yako mbele za Mungu sio chochote. Hebu tafuta Mungu anataka nini? Tafuta Mungu yani ni nini anachotaka kwenye maisha yako. Kupata hela sio kazi. Kazi ni jinsi gani unatumia ile. Kuna watu walipata hela, kuna watu walikuwa mamilionea, lakini leo ukiwaangalia hata kanda mbili wengine zinawashinda. Alipata hela lakini akatumia akili yake kufungua miradi. Hakwenda mbele za Mungu mwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hii pesa ulionipa, nifanye nini na hii fedha? Alipoona watu wamenunua magari ya madaladala, na yeye akaenda kununua madaladala. Kumbe Mungu hayumo kwenye madaladala. Inawezekana Mungu wako wewe ili akubariki yuko kwenye mashamba, wewe unang'ang'ania kwenye lami. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake magari yote yakapukutika, yote yakaisha. Unarudi, Mungu umeniacha. Mungu hamwachi mtu aliyeanza naye. Hamwachagi mtu aliyeanza naye. Kama una uhakika umeanza na Mungu, alafu Mungu akaa amekuacha, hajakuacha, jicho lake linakutazama. Anakupitisha, anakupitisha, anataka akufikishe mahali pengine pazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema nitakushauri, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutumia akili, acha kutumia akili hata kwenye kufanya maamuzi. Wakati mwingine pengine tunataka kununua maeneo, tunataka tununue kiwanja, mwambie kwanza Mungu. Yesu Kristo yeye ndio mwanzilishi wa hii dunia. Yeye anajua kila mtaa na kitu kinachopatikana kwenye huo mtaa. Yeye anajua maeneo yote na maroho yote yanayotawala kwenye hiyo mitaa. Unapotaka kununua, hela sawa unazo, piga magoti, nielekee wapi? Umesikia watu wengi wanajenga Mbezi na mimi naenda Mbezi. Umesikia watu wengi wako Kigamboni na mimi naenda Kigamboni. Yesu wako ndo aliyekupeleka Kigamboni. Akili yako inakupeleka Kigamboni. Ukikutana na mjirani ambaye yani haeleweki, jirani ni mchawi, kila siku wewe unapiga nani? Mungu wa Israeli, ulimwambia Mungu kwamba unataka kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu, kweli umenibariki, umenipa nyumba nzuri, lakini angalia jirani yangu, kila siku siombi chochote zaidi ya kukemea. Uliletwa na Mungu hapo. Mungu alikuleta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hebu tumuulizeni Mungu. Mungu anapenda kuulizwa, anapenda kuuliza. Hata mimi watoto wangu, mama, katika hili nifanyeje? Mama, nikasome nini? Mama, yani mzazi unasikia umepewa nafasi fulani hivi juu ya maisha ya mtoto wako, lakini anakuambia mimi nimeamua nifanye hivi, mimi nimeamua nifanye hivi. Hapana. Kama ambavyo wewe unaumia kama mzazi, ndivyo hata Mungu anavyoumia. Anapoona unaenda na inafika mahali anakuacha, wewe umechagua huko, nenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye biashara, kwenye kazi hivyo, yani kila kitu ambacho utaamua kukifanya kwenye ndoa, watu ambao mpaka sasa hivi hamjaoa, hamjaolewa, lakini kama ni sijui mlikutana wapi, sijui kwenye baa, sijui kwenye wapi, mkakutana huko mkapendana, ukafikiri akili yako ndo akili ya Mungu, hapo pambana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pambana, lakini neema ya Mungu ipo, atakusaidia. Ipo, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine maamuzi, unakuta mtu kweli umesongwa, kweli umesongwa, unafanya maamuzi. Usifanye maamuzi bila Mungu, usifanye maamuzi bila Kristo, usifanye maamuzi bila Yesu. Kweli inawezekana makanisa mengine kuna makwazo, pengine ukawa umekwazika, pengine umesikia neno limesema likaa limekuumiza. Usifanye maamuzi ya kuondoka. Wanaoipenda sheria ya Mungu wanasema wana amani nyingi. Usifanye haraka, mimi basi siendi kanisani, kwa sababu unaposema siendi au ninahama, hakuna anayepungua. Madhabahu itaendelea kutema vitu vyake, Mungu ataendelea kujidhihirisha, lakini hasara itakuwa upande wako. Muulize Mungu, mwambie Mungu, hata kama unahisi kwamba sasa nataka nihamie wapi, pengine ni mbali na hapa, mwambie Mungu nielekee wapi, nikaabudu wapi, ambapo nitamuona Mungu kama wa madhabahu. Acha kutumia akili, acha kutumia akili. Ila kuna wakati mwingine unakuta unapita kwenye magumu sana. Kuna kipindi fulani nilipita kwenye mambo mazito kwenye ndoa, nikafika mahali nikasema hivi, mimi sina kazi, sinapata mshahara, Hivi siwezi kupanga chumba, siwezi kulisha watoto wangu. Wakati huo nilikuwa na watoto wangu wawili. Nikasema siwezi kulisha watoto wangu, siwezi kusema, mbona mimi naweza? Hivi kwa nini niendelee kunyanyasika? Kwa nini niendelee kulia? Nikasema hapana, mimi naondoka. Nikafunga mizigo yangu, begi begi vyangu nini, nguo za watoto wangu nikapaki nini nini, nishaandaa mahali pangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa naabudu wakati huo sijakutana na baba yangu. Naenda kanisani, nikasema nikitoka huku sasa nasubiri jioni jioni, usiku usiku kule, tafuta ka usafiri niondoke zangu. Nilipofika kule pale mahali tulipokuwa tunasali, kuna mtumishi aliletwa toka Mbeya kwa ajili ya semina siku 5. Na ile ndio ilikuwa siku yake ya semina, Jumatano ndio semina inaanza hadi Jumapili. Kwa hiyo akafundisha, alikuwa anafundisha habari za imani. Baadaye akasema hivi, hey, eti umefunga mizigo. Eti umefunga mizigo. Eti unaondoka. Huko unakoenda unajua Mungu wako yuko huko. Hako kageto kako hako, alisema kageto. Uliko katafuta, Mungu yuko ndani ya hicho kigeto chako hicho. Huko unakoelekea Mungu yupo. Akasema hili mbona kama la kwangu, kama linanigusa mimi. Akahubiri, akahubiri, akasema kwa hiyo Mungu ameshindwa kukutetea mahali ulipo. Umeamua utumie akili yako uondoke, na kuambia huko unakoelekea Mungu hayupo. Hayuko Mungu huko unakoenda. Mimi nikamaliza ibada nikarudi nyumbani, nikaangalia mizigo yangu, nikaiangalia, alafu nikaanza kulia. Nikalia, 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 nikaifungua ile mizigo. Pili nikakutana naye, nikamwambia mtumishi, nikamuelezea, akaniambia, kweli, ni kweli ulifanya hivyo? Akasema Mungu, mimi sikujua chochote na mimi ni mgeni sikujui. Kwa hiyo mama, Mungu amesema nawe kaa hapo hapo utauona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapo hapo, hamna kuondoka. Hata kama mambo ni magumu, we kaa hapo hapo. Sasa mimi na nani moja kwamba ukiniambia neno hata kama umenidanganya, mimi nalishikilia hilo. Yaani hata kama Mungu hajakwambia ila wewe umeshaniambia kwamba mama, Mungu amesema hivi, mimi nakufa na hilo neno. Kwa hiyo nimekaa nikaambia nilishafunga mizigo. Wewe si ndio uliyesema na yule mtumishi kwamba mimi nisiondoke huko ninakoenda wewe au nataka nikuone hapa. Kwa hiyo maombi yangu yakaa likiinuka, nikamwambia mimi nilishafunga mizigo lakini wewe si ndio umenizuia nisiondoke, naomba hapa uonekane. Kwa hiyo nilitii, nikaendelea kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanipa watoto wawili. Kwa hiyo jamani, tumia akili. Na wakati mwingine tunasema hivi ushauri, pengine inawezekana hujui Mungu anashauri. Pengine unaweza ukaenda mbele za Mungu usijue kwamba Mungu anashauri vipi, lakini yuko mtumishi wa Mungu. Yuko mtumishi wa Mungu. Chochote kile ambacho pengine wewe mwenyewe umeshindwa kukiamua, unaona kama mawazo yanagongana, kama akili haielekei hivi, alafu ukiomba unaona kama hupati jibu, yuko Baba. Siwe tu ni watu wa kupeleka shida, sio naumwa hapa, naumwa pale, naumwa pale. Umepata hela zako unataka uanze mradi, usemi. Unajua nikisema fungu la 10 linahusika. Hakuna baba ambaye anampeleka mtoto wake shimoni. Hakuna baba ambaye ataanza kumwangamiza mtoto wake. Utakapoenda na kumshirikisha, ninataka 1 2 3, au kuna hili na hili na hili na hili, atakwambia mwanangu, hata tuombe. Katika hili fanya hiki. Katika njia hii huku siko. Hichi unachoweza kukifanya sicho. Hebu fanya hiki hapa. Na ukisikiliza unakuta kweli inakuwa kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo tumwangalie Mungu. Tuangalie Yesu anasema nini. Tuangalie watumishi wa Mungu. Watu wengine ni wabishi, hata ukimwelekeza, yani mpaka akaingie mtoni litumbukie, alafu liombe msaada wa kutolewa. Yaani unamwambia kabisa, mtumishi anakuambia hii njia huku usipite kaka, huku usiende huku. Mimi naona hapa hapa ndo nilipoona hapa hapa. Huyu si yeye, sio mwanamke huyu. Mtumishi mimi sijaona pengine. Unafikiri mwisho wa siku mtumishi anasemaje? Nenda mwanangu, nenda na Mungu akutangulia, lakini hakuna Mungu anayekutangulia. Anakutia tu moyo. Hakuna atakayekutangulia katika hili. Kwa hiyo twendeni mbele za Mungu, tumuulize Mungu. Kama ambavyo tunauliza kwa watu wengine, twendeni tukaulize kwa Mungu. Tusijivunie akili, tusijivunie maombi. Hata chochote kile ulichonacho kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako, hicho usijivunie nacho. Nenda kampe Mungu nafasi ya kwanza, ili chochote utakachokianza kwenye maisha yako uanze na nani? Uanze na Mungu. Mungu atakuonekania, Mungu atatenda. Mimi katika hiyo safari yangu, sio kwamba magumu yaliishia pale, sio kwamba matatizo yaliishia pale, yaliendelea, lakini nilijua niko hapa kwa mpango wa Mungu. Kwa sababu kama sio mpango wa Mungu ningeshaondoka. Nikafika mahali likatokea jingine. Kuna wakati mwingine niwaambieni kitu, unapewa ushauri lakini ule ushauri unakuumiza. Yesu hawezi akakupa ushauri wa kukufurahisha wakati wote, kwamba kile vile vile unavyowaza wewe na yeye hivyo hivyo ataenda hivyo. Yeye anaenda apendavyo yeye. Kwa hiyo wakati mwingine unapewa ushauri lakini unakuta unaumiza. Lakini kwa sababu aliyeusema ni Kristo, lazima ufanye. Kuna wakati mtumishi John akaja kwa. Kuna shida pia ilitokea. Akawa Kama tutamshirikisha Yesu. Tutakaa kwenye ndoa zitakuwa na amani kama tutamsikiliza Kristo. Tutafanya kila kitu kitafanikiwa kama tutasikiliza maelekezo na ushauri toka kwa Kristo kupitia mtumishi wake. Tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanikiwa. Lakini kama tukienda kama ambavyo sisi tunaona, kama ambavyo sisi tunatazama, kwa kuangalia kwamba nikifanya hiki watu watanisifia, unakwenda kufeli. Hakuna mafanikio huko. Njia yoyote ambayo Kristo hayupo haina mafanikio. Vinginevyo ukatafute nje ya Kristo. Lakini kama uko ndani ya Yesu, alafu umeanzisha kitu, Yesu hayupo hapo, usitegemee kwamba kutakuwa na mafanikio. Kutakuwa na lawama nyingi, Mungu ameniacha, mahali pale watu wengine wanaombewa wanapona, mimi siponi, mimi sibarikiwi. Kumbe ni we mwenyewe vile ulivyoanza. Asubuhi ya leo anza. Nilipokuja mahali hapa Ijumaa nilimtukuza Mungu. Mtumishi, maombi tuliyokuwa tunayafanya ni kuanza safari na Kristo. Anza na Mungu. Katika jambo lolote anza na Mungu. Hata kiwe kitu kidogo kiasi gani, mwambie Mungu kwanza. Mwambie Yesu kwanza. Nataka ninunue hiki. Mwambie Yesu kwanza. Je, Yesu yuko kwenye hicho kitu ambacho nataka ukinunue au yeye yuko mahali pengine? Lakini kama Mungu anaridhia, wewe una mafanikio katika hiyo njia. Tusitumie akili zetu. Tusitegemee akili zetu. Twende Zaburi 37 mstari wa 5.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya.
Anasema mkabidhi Bwana njia yako. Na ukisha mkabidhi, wewe tegemea tu kwamba yeye anafanya. Yaani wewe ni swala tu la kumkabidhi. Ukisha mkabidhi njia yako, ukisha mkabidhi mambo yako, alafu kaa pembeni, mtumaini kwamba yeye atafanya, hata kuacha katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuacha, hata kutetea. Israeli wametoka Misri, ni safari aliyoianzisha Mungu. Njiani walikutana na mambo mengi, hakuwaacha. Mungu hakuwaacha, hakuacha kuwatetea, aliwapigania. Na hata hapo tunaposoma kwamba tuende nani hapa, Yoshua amekufa, Musa amekufa, Mungu hakufa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana baba yako na mama yako wakafa, mume na mke wakafa, lakini kuna mtu mmoja huwa hafi kwenye maisha ambaye ni Yesu Kristo. Yeye anadumu milele. Yeye atakuwepo siku zote za maisha yako hapa duniani na hata kule mbinguni. Kwa hiyo kaa na huyo ambaye utakaa naye milele. Shirikiana na huyo ambaye utakuwa naye milele yote. Wengine wote watakutenga. Kuna watu wanasikiliza marafiki. Kila alichosema rafiki yake ndio atakachokifanya. Rafiki yake akimwambia wewe huyo mwanaume anakunyanyasa, hebu toka hapo, anatoka. Rafiki yake akimshauri hiki yeye ndo anafanya. Lakini rafiki wa kweli yuko mmoja. Yuko rafiki wa kweli mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Marafiki wa kawaida watakushauri, alafu ukifanya, ukishaharibikiwa, yeye ndo anaenda na marafiki zake wengine wanaanza kukusema. Namuona anavyohangaika siku hizi. Yaani hali yake ni, lakini yuko rafiki mwaminifu ambaye Yesu Kristo. Ambatana naye katika jambo lako lolote. Ambatana naye katika safari yako. Mkabidhi njia yako, mtumaini, yeye atafanya kwa ajili ya maisha yako. Mithali 3 mstari wa 5. Mithali 3:5.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tumaini Mungu. Tegemee Mungu, shirikishe Mungu, ambatana na Mungu. Yesu yupo, Yesu wetu yu hai, anasubiri tu wewe useme, anasubiri wewe uite. Yeye yuko tayari kuitika, yeye yuko tayari kukushika mkono, yeye yuko tayari kukuonyesha njia. Usitegemee akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanaoenda kwa akili hawafanikiwi. Watu wote ambao wanajiamini hawafanikiwi. Hii huduma ingekuwa ni kwa akili tusingefika hapa tulipo. Hii madhabahu kama ingekuwa inaendeshwa kwa akili za mtu tusingefika hapa tulipo. Lakini kuna uongozi mzima wa Roho Mtakatifu umejaa hapa. Umejaa katikati ya hii madhabahu. Ndio maana unaona haya yanayoendelea. Ndio maana unaona hizi baraka tulizonazo. Ndio maana unaiona hii nguvu kubwa iliyoko kwenye hii madhabahu, kwa sababu yuko kiongozi, yuko rafiki ambaye anaambatana na watu wale waliomkutana na Kristo katika mradi wako. Ambatana na Kristo katika maisha yako. Ambatana na Yesu katika ndoa yako. Ambatana na Kristo, alafu uone atakachokifanya. Usitegemee akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Tusimame. Oh, nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi sitaweza.
Nishike mkono Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Mkono Bwana Mesia, Mesia, acha mimi nitashindwa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii.
Ee Bwana, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii.
Asante Mungu kwa sababu umesema nikuulize wewe, nikuulize wewe.
Asante Mungu kwa sababu umesema nikuulize wewe, nikuulize wewe.
Nami asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninatubu Bwana.
Nami asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninatubu Bwana.
Yamkini Mungu kuna mahali nilianza safari, huduma, kazi pasipo kukuomba wewe, kuomba kibali chako, kuomba kibali chako.
Yamkini Mungu kuna mahali nilianza safari, huduma, kazi pasipo kukuomba wewe, kuomba kibali chako, kuomba kibali chako.
Nikafika mahali nikashindwa, nikashindwa, nikalaumu kwamba umeniacha.
Nimefika mahali nikashindwa, nikalaumu kwamba umeniacha, kumbe ni mimi ndiye niliyekuacha, kumbe ni mimi niliyekuacha.
Kumbe ni mimi ndiye niliyekuacha, ni mimi ndiye niliyekuacha. Sikuanza na kwanza na wewe.
Sikuanza na wewe, sikuanza na wewe.
Mungu ni rehemu, Mungu nisamee.
Mungu nirehemu, Mungu nisamehe.
Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamee. Yawezekana kuna mahali ulitumia akili zako, ulitumia akili zako, ulianzisha kitu bila Mungu kuwepo, bila Mungu kuwepo, ukaanzisha, ukaanzisha, ukaanzisha kitu. Ulipofika mahali kile kitu hakikwenda vile ulivyotaka, ukaanza kulaumu, ukaanza kusema, ukaanza kunungunika. E Mungu umeniacha, e Mungu umeniacha. Mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee, kwa sababu wewe ndio uliyemwacha Yesu, wala Yesu hakukuacha. Wewe ndio uliyetangulia peke yako, wala hukutaka kuongozwa. Wewe ndio uliyekataa kuongozwa, wewe ndio uliyekataa kuongozwa. Mwambie Yesu akusamee, mwambie Baba ni rehemu, mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba ni rehemu. Ni kweli nimekukosea, nilianza mwenyewe, nilianza mwenyewe, nilianza mwenyewe na nikaanza tena kulaumu mwenyewe. Kumbe umeniacha, kumbe hukuniacha. Ni rehemu Bwana, nisamehe Bwana. Mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu akusamehe, mwambie akuhurumie, akuhurumie tu yote uliyoyasema, yote uliyolaumu, yote uliyoyatenda kwa ajili ya kutokuonekana kwake katikati ya maisha yake. Nimwambie Yesu akusamehe, mwambie asubuhi ya leo, mwambie akusamehe, mwambie akutakase, mwambie akusafishe, mwambie kuoshe ili uanze naye upya, ili uanze naye upya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, asubuhi ya leo ninaanza na wewe, ninaanza na wewe kuanzia leo.
Ee Bwana, asubuhi ya leo ninaanza na wewe, ninaanza na wewe. Kuanzia leo, chochote kile nitakachokifanya lazima wewe uwepo, lazima wewe uwe mshauri.
Chochote kile nitakachokifanya lazima wewe uwepo, lazima wewe uwe mshauri. Wewe ni mshauri wangu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu.
Wewe ni mshauri wangu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu.
Wewe utanishauri Bwana, ninakupa nafasi kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu, ninakupa nafasi.
Wewe utanishauri Bwana, ninakupa nafasi kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu, ninakupa nafasi.
Nishauri Bwana, niongoze Bwana, nisaidie Bwana.
Nishauri Bwana, niongoze Bwana, nisaidie Bwana.
Hebu mwambie Mungu akuongoze, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akutetee, mwambie Mungu akushike mkono, mwambie akuonyeshe njia unayoiendea, mwambie Mungu akushauri, mwombe Mungu akutazame pale vile unavyoenda, vile unavyotembea. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akutetee. Peke yako hautaweza, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Mwambie Mungu akusaidie, atusaidie wote, atutie nguvu, atushike kwa mkono wake wa kuume wa haki yake, atuongoze katika njia zake, atuonyeshe njia tutakayoiendea. Akili zetu haziwezi, hatuwezi kufika tunapotakiwa kufika, hatuwezi kufanikiwa kama tutamwacha Yesu nyuma. Yesu nisaidie, nisaidie Bwana, wewe uwe kiongozi, kiongozi wa safari yangu, kiongozi wa maisha yangu, kiongozi wa kazi yangu, kiongozi wa huduma hii, kiongozi wa kila sehemu. Yesu simama mwenyewe, Yesu simama mwenyewe, Yesu jidhihirishe mwenyewe. Tembea na watu wako, anza na watu wako, washauri watu wako. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kusikia, tuko tayari kupokea vile utakavyovisema, vile utakavyoelekeza, iwe ni kwa Roho yako Mtakatifu, iwe kupitia mtumishi wako. Yesu tunakubali, Yesu tutakubali, Yesu tutakubali. Ninakuinua Jehova, ninakubariki Mfalme. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, katika jina la Yesu.